Hivi kwa mfano wewe ni polisi wa kike na umeolewa na mtoto mmoja kwenye ndoa ya wewe na mme wako, halafu ikatokea mmeo akawa anahusika na njama za utapeli wa mradi na wewe ukiwa ni mmoja ya washiriki katika utapeli wa mradi huo wa familia fulani. Halafu baadaye ionekane wewe kama polisi wa kike unamwonea huruma mtoto wa kiume wa mtapeliwa baada ya baba yake kufariki kwa presha katika mazingira ya utapeli, na unaanza kutengeneza njama za kumsaidia mtoto huyo wa kiume kwa staili ya kutaka kutoka naye kingono, kwa kuwa una uhakika wa kurejesha mradi kupitia documents kadhaa ambazo upo nazo. Je, hiyo ni aina gani ya msaada wewe kama polisi wa kike? Then ifike mahali unaona yule mtapeliwa anapitia mazingira magumu ama maisha magumu katika kupambania maisha yake pamoja na familia yake, na unaamua kubuni mbinu ya kutaka kumsaidia kwa kungoja kuona je, mtoto wa mtapeliwa anateseka kwa namna gani kwenye harakati za kutafuta maisha na kuikomboa familia yake, ili na wewe ufanye njanja zako za kuandaa mikakati fulani ya siri inayoambatana na upelelezi wa siri, ili mradi tu umsaidie mtapeliwa ambaye ni kijana wa kiume ama mtoto wa kiume wa marehemu mzee wake. Na hii inakuja kutokea pale ambapo umesubiri kuona maamuzi ya mtapeliwa katika kutoa majibu ya makubaliano ya wewe kama polisi wa kike kutoka naye kimapenzi huyo mtoto wa mtapeliwa ambaye ni wa kiume. So far, siku moja watu wasikie kuwa ulikuwa unaongea na mama yako kwenye simu ukiwa kwenye gari, halafu ukawa unaulizwa, je, vipi kuhusu kazi inaendeleaje? Muda huo na wewe unafanya kazi kwenye mradi huo huo ambao mmeo kautapeli na wewe ulihusika. Je, wewe polisi wa kike utakuwa unaonesha picha ya kazi gani, ingawa unapigiwa saluti na moja ya watu uliowaagiza wafanye upelelezi kwa kijana yule pamoja na mke wake ambaye waliweza kusainiana talaka kwamba wameachana? Nadhani mpaka hapo umepata scenario fulani na kujiuliza kuwa huenda Timothy anawazungumzia watu wafuatao: Latifa, Christina, Dennis na Kelvin, si ndio eh? Perfect. Jibu ni sawa. Sasa tulimwona Latifa akipigiwa saluti na mpelelezi wake ambaye ametumwa kufanya upelelezi kwa Kelvin na Tina. Je, Latifa ni askari? Binafsi sina hakika na hili, ila ngoja nikupe fakti kadhaa then tujadili kwa comment ili tupate majibu stahiki. Moja, kusema Latifa ni askari kwangu mimi nina hoja zinazokubali na kupinga. Tuanze na hoja zinazokubali kuwa Latifa huenda akawa ni askari wa jeshi la polisi. Moja, Latifa kapigiwa saluti na mpelelezi wake. Kitendo hiki kimewapa mashabiki dalili zisizo na majibu ama uhakika kuwa huenda Latifa ni askari na yupo kikazi. Pili, mama yake Latifa alimtwanga swali Latifa ile siku analia kama kambuzi kwenye gari kuwa vipi mwanangu, kazi inaendeleaje? Na jambo hili nilikunua ubongo kwa kina sana. Sasa back to the point. Sina hakika kama kazi aliyokuwa anaulizwa na mama yake Kumini Latifa ni kazi ya upolisi ama ni kazi ya uaskari, ambapo yeye ni moja kati ya watu ambao wanafanya upelelezi wa siri. Binafsi nafikiri ni kazi ya kawaida ambayo ni kufanya kazi kwenye hiyo kampuni. Vaz akamwambia mama yake kwamba kazi inaendelea vizuri, lakini bado hatuna majibu. Je, ni kweli ama si kweli? Hivyo hoja hii bado haina majibu sahihi. Tatu, tukirudi nyuma kidogo, Latifa ndiye aliyeshirikiana na Mzee Gamba kumteka Kelvin na Mama Tina alikuwepo. Nafikiri hiki ni kipindi ambacho Latifa huyu mpya kabla hajabadilika, si ndio? Haitoshi, Dennis na yeye alikuwepo sehemu hiyo. Je, kama kweli Latifa ni askari, kwa nini ahusike na hili? Haitoshi, Latifa huyu ndiye aliyemtoa Kelvin mahabusu. Je, ni kweli Latifa ni askari? Bado haitoshi, leo ubongo utapokea concept pana sana. Katika hilo Latifa kuonekana anahusika na kutekwa kwa Kelvin. Kwa nini Tina hajui kuwa Dennis ana mke? Je, Mama Tina kuna kitu gani anatuficha hapa? Au tuseme mwandishi kalisahau hili? Binafsi sina majibu, ila wewe unaweza kudondosha comments zako hapo tukapata majibu. Kabla hatujaingia kwenye hoja zinazokataa kuwa Latifa sio askari, kwanza karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu series profile analysis zinazopatikana kwenye episode ya 50 ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series, pamoja na episode C za nyuma kulingana na concept kadhaa ambazo zinahitaji uwepo wa vipande hivyo.
Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu series profile analysis kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina uhakika unaweza kupata ukakasi kidogo, ila usiwaze, Timothy nipo hapa, nitakushughulikia ubongo wako uelewe ipasavyo mpaka uweze kuchangamka. Na sasa tuchape kazi. Zifuatazo ni hoja zinazopinga kuwa Latifa sio askari. Moja, askari hawezi kuhusika katika utekwaji wa mmiliki wa kampuni, hasa mtoto wake. Pili, askari hawezi kuomba ngono kwa mtapeliwa wa kampuni ili amsaidie kupata kampuni yake. Tatu, askari hawezi kuhusika na utapeli wa kampuni kwa kushirikiana na mume wake hatua kwa hatua mpaka kampuni ikaibiwa. Kuna wasaa haya matukio ambayo yanamhusu askari, kwa mfano kushiriki amini kuomba ngono kwa kijana wa kiume ambaye ametapeliwa kampuni, lakini pia kushirikiana na mume wake harakati za kuitapeli kampuni, ni mambo ambayo ni kweli anaweza akahusishwa nayo. Lakini unataka kuniambia kwamba Latifa hii saluti ambayo amepigiwa, saluti ambayo imetoka kwa mpelelezi wake kwa mlengo wa kumheshimisha bosi wake, ama ni kwa namna gani? Kwa sababu dhamira kubwa ya mwandishi ni kufikisha ujumbe kwenye jamii kwamba wapo baadhi ya askari polisi ambao wanafanya mambo kama haya na bado wanaonekana kuwa salama. Je, Latifa ni kweli sio askari ama ni askari? Nadhani mpaka hapo umenielewa vyema sana, na ambacho kimebaki ni wewe kunipa maoni yako. Je, Latifa ni askari kweli au Latifa ni mpelelezi wa kujitegemea ndiyo aombe ngono ili kutoa msaada kweli? Haya, tuiache hayo. Concept nyingine inayojenga hoja tata ni hii hapa. Tumeona mahusiano ya ukaribu yasiyo ya kimapenzi kati ya Boniface na Kendi, na Kelvin kajua kuwa Boniface anataka kumtongoza Kendi ili wawe wapenzi. Sawa. Sasa unadhani Loveness akilishuhudia hilo ataruhusu Boniface apate ukimwi? Au kama Loveness akamwambia Boniface juu ya wadudu wa Kendi waliopo kwenye damu ataonekana mnoko? Hapa nimepata mawazo tofauti kidogo. Huenda konsepti hii ikawepo ama isiwepo, ili tujue dhumuni la Kendi na ukimwi alionao atamjuza mpenzi wake ili wawe salama, ama ni maamuzi yapi ya watu kama hawa punde kikiumana kama hivi. Japo kama Loveness akifanya hivyo, kuna uwezekano wa ugomvi mzito kuibuka kati ya Kendi na Loveness pamoja na Kelvin, maana Kendi hawezi kuliweka hilo moyoni, lazima atamwambia kaka mtu kuwa huyu mpenzi wako ambaye unahitaji awe mkeo mtarajiwa ana mambo ya ajabu, amesema moja, amesema mbili, amesema tatu. Na kama mpaka muda huo hakuna atakayetambua kwa Kendi ana ukimwi pale nyumbani, basi Kelvin anaweza kulifahamu hilo kupitia kwa Boniface, kwa sababu kama Kendi akaenda kumwambia Boniface ama Boniface akamwambia Kendi kwamba Loveness amesema moja mbili tatu, nataka maelezo kwa kina, basi mambo ni mazito. So muda wowote Kendi siri yake inaenda kulipuka. Finally, turudi kwenye concept ya Latifa kuwa mpelelezi wa siri au kuwa askari polisi. Wewe una mchanganuo gani kuhusu hili? Fakti nimekupa za kukubaliana na hilo pamoja na kulipinga. Ni wewe tu uliyesalia kudondosha kinagaubaga ili kila mmoja afahamu una mawazo gani. Tukutane hapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwenye next analysis na vipindi vingine, maana ndio kwanza huu mwaka nimekuja kivingine. Nitakujuza mambo mengi mpaka akili ikae sawa. Yaani kuna vitu fulani hivi ambavyo nimeviacha viko vingi vingi, nitakuambia mpaka useme da, I say kumbe huu mwaka ni mwaka mwingine na mambo yamekuja kivingine. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, kupe like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. As kuna comment nyingine ukiandika napata vitu dhazo, huwa naanza na maswali kadhaa ili tujifunze zaidi, sio kwa ubaya. Ukinielewa vizuri na ambaye unanielewa, kuna vitu ambavyo kwenye maisha vinakujenga sana. See you until the next time. But you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.